Ikiwa kuna mahali panakusumbua kwenye mwili wako, gusa kwa imani. Mungu anaenda kuhudumia. Mungu mwenye nguvu, ninaamini kwako kuna vyote, na kwa jina la Yesu tunayo mamlaka ya kutibu na kuponya chochote. Baba, mtu huyu amegusa eneo linalomsumbua, na hakika Mungu unaweza kumponya, na hakika Mungu unaweza kumfungua. Nami Bwana ninakuomba ukamfungue kila ambacho kinamtesa, kama ilivyoandikwa kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wewe Yesu umesema utawapumzisha na kuwapa raha nafsini mwao. Ni wakati huu Bwana, mtu huyu anateseka. Mwingine amegusa kwa niaba ya ndugu yake yuko mbali, mwingine amegusa kwa niaba ya mtu mmoja ambaye yuko hospitali. Baba, ninaomba uponyaji, iwe ni huyu anayenifuata kwa video hii, iwe ni huyu anayenifuata kwa sauti hii, iwe ni huyu ambaye yuko mbali. Naomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo, na achilia uponyaji kama vile Bwana ambavyo uliweza kuponya hata watu ambao wako mbali kwa imani. Nami Bwana nimeinua mkono huu, natamka uponyaji umwendee mtu mmoja kwa jina la Yesu, umwendee mtu mmoja kwa jina la Yesu. Ukiamini unaupokea uponyaji, ukiamini nyumba yako inapokea uzima, ukiamini hapo ulipo unapokea uponyaji. Pokea nguvu za uzima, kila maumivu na kila mateso na yaondoa kwako kwa jina la Yesu. Ewe maumivu yeyuka, ewe maumivu yeyuka, mahali popote panapokusumbua, shida yote ambayo inakusumbua, haijalishi umejikatia tamaa kiasi gani, umetumia dawa nyingi kiasi gani, na kutamkia uponyaji kwa jina la Yesu, na kutamkia uzima kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa kwa kinywa hiki, natamka pokea uzima, pokea uzima. Imeandikwa kwenye Mathayo 10 ya kwamba tumepewa amri ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wanaweza kupata afya. Nami natamka pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na yaondoa magonjwa kwako, na uondoa udhaifu kwako, kila ugonjwa kwa jina lake, na amuru ukuachie. Ewe ugonjwa unayesifika, ewe ugonjwa ambaye umesifika kwa mtu huyu, ametumia dawa haijalishi kwa kipindi gani, natamka kwa jina la Yesu, hayo magonjwa kuachie, huo udhaifu kuachie. Pokea uzima mahali ulipo, pokea uzima mahali ulipo, pokea uzima mahali ulipo katika jina la Yesu. Nimetoka hapa, nimesimama hapa na kutamkia uzima kwenye studio hizi. Pokea uzima kutoka kwenye madhabahu hii. Natamka uwe mzima na kutenga na kila madhaifu, na kutenga na kila magonjwa, na kutenga na kila mashambulizi. Toka magonjwa yote, rudi kwa aliyekutuma. Kila madhaifu nayoondoa kwako, kila madhaifu nayoondoa kwako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea huo uzima uwe kwako kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, kwa kupigwa kwake tumekwisha kuponywa. Nami natamka uponyaji kwako. Yeye mwenyewe aliyachukua masikitiko yetu akayabeba na kuyagongomeka pale msalabani. Nami nakutamkia kila magonjwa yaondoke, kila magonjwa yakuachie, kila ugonjwa kuachie. Naamuru uzima ndani yako, pokea uzima kwa imani. Mtu mmoja unapokea uzima sasa. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Maumivu yanakuachia, shida yote inakuachia, mateso yote yanakuachia. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa imani, pokea uzima kwa imani, pokea uzima kwa imani. Pokea, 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 pokea. Uwe mbali na kuonewa, uwe mbali na mateso ya kila namna. Pokea uzima katika jina la Yesu. Nimetamka uzima uambatane pamoja nawe kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa tiba na amekuwa dawa kwako. Endelea kufuatilia maombi haya kwa kutufuata kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Jaribu sasa, ingia YouTube, andika tu Maombi ni Dawa. Utaona imekuja Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa, au imekuja Maombi ni Dawa au Maombi Tiba by mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza kubonyeza alama ya hiyo channel, utapokea vipindi vingi na maombi mengi. Bonyeza alama kusubscribe uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema, uwe na wakati mzuri.